Swali nilomuuliza Sistinho kuhusiana na kama amewahi kuachwa limemuumiza. Unataka kujielezea kidogo?
Tumpe hata dakika moja.
Yes, tukupe dakika moja tafadhali, kwa sababu haiwezekani tunaenda tu break fupi tunarejea, yani tukienda tu mapumziko unaanza kunilaumu kwa nini umenifanyia vile, umeniuliza swali kama lile, mimi umenishtukiza. Haya, break.
Nilikuuliza wakati tumeenda, basi ishaisha break.
Au mtaje
Ah, sasa kwa sababu
And we already break up.
hata jina. Mtaje hata jina.
wewe umeuliza wakati ndo tunaambiwa kwamba tunarudi hewani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mi nataka utumie nafasi hii kwa sababu ile swali nikuuliza kwenye kipindi, right? Tukiwa live, watu wote walishuhudia.
Yeah.
Kwa hiyo nikupe nafasi ya dakika moja tu kwa kujielezea.
Yeah. Mfano yani hapo unatafuta solution ili ni heal. Yeah? Basi wewe replace.
Nireplace kufanyaje?
Replace kwa aliyeniumiza.
Nifanyeje unataka?
You can be her successor.
Nifanyaje?
Success the position.
Nifanyaje?
Kwani mpaka sasa bado upo single?
Eh?
Upo single?
Hey, ndio jamii inajua.
Kasheshe. E bwana, Super Sport ya PMBet inakupa nafasi ya kushinda Toyota ST kila baada ya wiki 5. Nenda kacheza kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ukitengeneza mkeka huko, nafasi ya kushinda Toyota ST uko nayo. Ama ukitengeneza mkeka pia kwenye website yao, nafasi pia ya kushinda Toyota ST iko pale pale. Muhimu ni kwamba kadri mikeka yako inavyozidi kutiki, ndivyo unazidi kujiweka nafasi nzuri, kwa sababu mikeka ikitiki unaingia kwenye leaderboard.
Yeah.
Ukiingia kwenye leaderboard unashinda pesa kwa mara ya kwanza, alafu ukishashinda pesa kwa mara ya pili ndo unaingia kwenye draw ya kujishindia Toyota ST. Kwa hiyo mambo ni mazuri kwa kifupi, ambayo yanapatikana kupitia PMBet.
PMBet.
Sasa yes,
Hold on. Hivi kwa nini kwenye hivi vipindi mimi huwa ndo naonewa sana?
nani amekuonea?
Ah, kila siku mjadala lazima unihusu mimi. Yaani unajua hapa nimefikiria wakati unafanya mention ya PMBet. Hivi why always me?
Ndo ujue yani ni aidha kuna kitu umelack kwenye maisha yako au kuna kitu umewazidi wengine.
Ah, kwamba mimi ni special.
Yes.
The chosen one, the special one.
Yani uspecial, unajua uspecial na wenyewe, yani kuna special case na special one.
Unaweza kwa kuna special group.
Sasa tuishie kwenye special.
Na uwezo ukawa special usiku unalala kama korosho.
Niwaambie kitu. Sikia, hapo kwenye korosho hapo. Unajua kama leo hiyo nimeona kwa Betha. Leo ni sikukuu ya watu wasio na mahusiano.
Hey.
Washtuka.
Ni yani officially.
Officially kabisa. Leo ni sikukuu ya watu wasio na mahusiano.
Oh. Sasa wanafanya nini?
Ah, sasa mahusiano gani unazungumzia?
Mahusiano ya kimapenzi au?
Sasa pale kwa Betha ni ameandika leo ni sikukuu ya watu wasiokuwa na mahusiano. Sasa sijui ni mahusiano ya kimataifa, ya kibiashara au ya kimapenzi. Ila nahisi mimi nipo kwenye hilo kundi.
Aya.
Kwa leo ni sikukuu yetu.
Kivyovyote vile uhusiano.
Kwa hiyo nipe happy,
Basi sawa.
sema enjoy your day, happy single day.
Happy single day.
Na uzuri ya yombo hivyo sister.
Ete yombo hivyo.
Bwana, mimi nina swali. Hivi ni kawaida kumwona mchezaji ambaye ana perform vizuri au pengine yupo kwenye form nzuri au a classic player kuona kwamba anahitajika na vilabu vingine na mwisho wa siku kutoka kwenye taifa ama ligi ambayo amekuwa akiichezea labda kwa kipindi fulani kwenda kwenye ligi nyingine kubwa zaidi au kwenye timu nyingine kubwa zaidi. Lakini kwa wachezaji wa nyumbani kwetu hapa imekuwa ni tofauti. Tuna majina mengi makubwa ambayo yameshine hapa hapa kwenye ligi yetu ya nyumbani na inaenda kupotea akiwa hapa hapa, wakiwa hapa hapa nyumbani kwetu. Hawa tunaoita wazawa Pro Max
Ambao tunawapigania.
ambao tunawapigania, yes. Yani huwa yani ni sana.
Kuna siku
Mwanetu Biko Skanda mpaka ana ile project yake ile.
Project wazawa.
Project wazawa.
sema naye, kuna siku sister alikuja na hoja moja ya kuhusiana na tusiwe na magolikipa wa kimataifa. Yaani kila timu ina golikipa mzawa, si ndio?
Mzawa.
Lakini mi ile hoja mi nilikataa kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara, yaani chochote sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo kwenye biashara watu wanapokuja kuja kuwekeza, ukianza na kuwawekea pia masharti mengi, kuna possibility hawa watu wakafanyaje, wakaondoka.
Sawa, lakini sisi tunao magolikipa wa kigeni na ndio maana hata umekataa, si ndio?
Lakini mimi nimewakataa.
Kwa nini kwa kibiashara? Lakini sasa kwa nini wa kwetu sisi hawatoki?
Kwa sababu unajua kuna sababu moja. Watu wanalalamika hawa magolikipa wachezi tu kwenye timu za Simba na Yanga. Lakini timu zipo nyingi, umeelewa? Kwa mfano England walikuwa na golikipa ambaye anachezea Everton. Hachezi Man U, hachezi Liverpool, hachezi Arsenal, Spurs wala Chelsea, si ndio?
Humo ni Chelsea.
Yuko Everton kule. Ambapo mara nyingi ikimaliza msimu unaikuta ya 8, ya 10, sometime mpaka ilifika mpaka kwenye hatua mpaka ya 18 kule. Kwa hiyo walikuwa wanamtoa yule golikipa anaenda kwenda kudaa kwenye upande wa timu ya taifa ya Uingereza, si ndio? Timu yetu ya taifa pia ukiangalia msimu uliopita golikipa namba 1 alikuwa anatokea JKT Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba haya ndo mabadiliko ambayo sisi tunayoyahitaji. Mimi huwa na kitu kimoja tu, kama leo tunagombania wazao wacheze kwenye hizi timu zetu za Simba na Yanga, cha kwanza tunatakiwa tuweze kujiuliza ni sehemu gani ambayo tuliokosea. Japo ukiangalia hoja za watu wengi ni kwamba tumekosea kwenye kutengeneza msingi mzuri wa hawa wachezaji kwa maana ya makuzi, si ndio? Lakini kwa hawa ambao tumewatengenezea msingi mzuri, kipi ambacho tunachokitengeneza ili kije kuwa bora kwao? Kwa mfano, sasa hivi tuna wachezaji kama kina Diarra, kama kina Kamara, wamevuka boda kutoka kwenye upande wa mataifa yao wamekuja Tanzania. Hawa kwetu sisi wanashindwa vipi kutoka hapa nchini Tanzania na wakaenda kwenye upande wa mataifa mengine? Kwa sababu tumeona kama kuna impact, kama tunakuwa tunaita wachezaji wengi wanacheza mataifa ya nje, kwamba wakija wanakuwa na experience mpya na kubwa zaidi, basi kuna faida. Kwa federation pamoja na serikali, jukumu lao la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanawekeza nguvu kubwa kuwatoa vijana na kuwapeleka wapi? Mataifa ya nje. Kwa mfano, kuna taifa la Algeria, ukiangalia misimu mitano iliyopita, kuna taarifa zilitoka kwamba alichukua zaidi ya vijana watano na kuwapeleka wapi? Ufaransa. Hii haiji kwa bahati mbaya, kwa sababu anajua Ufaransa ni moja kati ya mataifa ambayo ni makubwa kimpira. Kwa hiyo wachezaji kule wataenda kwenda kuendelezwa vizuri, lakini baadaye watakuja kuwa hazina kwa upande wa taifa. Kwa hiyo taifa pamoja na federation, jukumu lao la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuviendeleza hivi vipaji. Kwa mfano, tuliwasikia Yanga walizungumza wameingia mahusiano mazuri na taifa la Dubai. Na moja kati ya speech ya Engineer Hersi ni kwamba Dubai itasaidia kuchukua baadhi ya vijana wa Kitanzania na kwenda kuwaendeleza kisoka kule nchini Dubai. Kwa hiyo tunahitaji mipango kama hii tuione kwa upande wa taifa la Tanzania. Kama Yanga watatoka kwa kila mwaka watachukua vijana watatu kuwapeleka Dubai, labda Simba si wana mahusiano mazuri labda na Morocco, si ndio? Watachukua vijana labda watatu watawapeleka Morocco.
Mahusiano gani?
Mahusiano ya kinani ya
Simba na Morocco?
nimechukulia mfano.
Nishtua.
Lakini ilikuwepo hiyo hapa katikati. Simba kuna taifa moja alikuwa nalo kimahusiano.
Simba wanafaidika vipi?
Sasa sijajua wanafaidika vipi.
Wamepigwa.
Basi tuseme
Ni kama vile
Wamepigwa.
Yanga na Al Ahly.
haya, mfano mwingine Fountain na wale Nigeria. So walikuwa na ule uhusiano ule, si ndio?
Huo upo. Huo umeshaifaidisha hadi Fountain.
Yeah, inatakiwa tutengeze mahusiano kama hayo kuhakikisha tunawatoa vijana wetu na wenyewe wanaenda kwenye mipaka ya Tanzania. Lakini ukisema eti
Kwa hiyo kwa maana hiyo basi kwa tatizo ni hakuna mahusiano mazuri ya labda tuseme ni ligi sasa hivi kwa ujumla. Ligi yetu ambayo ya hapa nyumbani, labda vilabu na vilabu vingine vya mataifa mengine.
Na federation pia.
Lakini ofa tunaziona zinakuja. Ofa zinakuja.
Basi nakataliwa.
Yaani ni mara ngapi? Ni mara ngapi? Juzi tu hapa tumetoka kumsikia Mzize, tumetoka kusikia Mzize.
Justa, ngoja nikwambie, au vijana tunawazungumzia sio tu watoke Simba na Yanga, kwa sababu mitaa ina wachezaji wengi.
Yes. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa pointi yako. Lakini yani Juma, unachokizungumza, unawazungumza wachezaji ambao mpaka hivi sasa pengine wapo au hawapo. Yaani tunaizungumza nadharia, si ndio? Wanaweza akawepo ndio, hatukatai, lakini pengine hawapo. Lakini sasa kama wakiwepo, kikifanyika hicho kitu ni kizuri. Lakini kwa hawa ambao tayari wana platform, wamesha showcase kile ambacho wako nacho, kwa nini na wenyewe pia kutoka ni ngumu? Eh?
Mchezaji anacheza kwa ajili ya nini?
Hapo sasa ndo Juma amekuja kwenye pointi ambayo nimeifikiria kwa muda mrefu. Mchezaji anacheza kwa ajili ya nini?
Pesa.
Hapo ndo anapokosea. Ndo hapo unatofautisha level ya maturity ya mchezaji wa Kitanzania na wa nje. Kama mchezaji anacheza kwa ajili ya pesa, utamlaumu kwa sababu hela anayotaka kuitafuta nje au anayopewa kutoka nje, ana uwezo wa kuipata hapa. Kwa hiyo hapo ndo tofauti wa maturity unapoonekana. Lakini si shida yetu, hoja yetu ilikuwa ni kwa nini hawatoki kwenda nje, si ndio?
Ni utofauti wa maturity ndo jibu ambalo ndo hilo hiyo hoja ambayo Juma kaiibua.
Ambayo inakuja sasa kwenye pesa.
Mfano kama Fei, sasa hivi Fei ukimuuliza ameshai kujibu kwenye several interviews alizozifanya kwamba mimi nacheza kwa ajili ya pesa, si ndio? Sasa ina maana pesa yote atakayopata Azam akikosa Al Ahly ina maana hatoenda Al Ahly, si ndio?
Yeah.
Atabaki Azam.
Kwa hiyo ina maana kama kuna kitu ambacho pia nimekinotice, kuna siku atamtaka Barcelona na hatoenda Barcelona kwa sababu anapewa hela na nani? Na Azam.
Anapewa hela nyingi na Azam.
Hiyo ndio utofauti wa level ya maturity. Wachezaji wetu kuanzia huku chini wameshamezeshwa notion ya kwamba kacheze kwa ajili ya hela, sio kwa ajili ya development.
Unataka kusema kuiconsider pesa kwanza ni mtu kutokuwa mature enough.
Sasa hapo sasa tunatofautiana mimi pia na hao wachezaji. Mimi ukiniambia pesa kwanza au career kwanza, mimi naamini career kwanza afu itanipa pesa. Mfano, mimi leo nikaenda kucheza ligi ya nikatoka labda mfano sasa mimi ndo mchezaji, nipo ligi ya Tanzania, nikahitajika ligi labda ya Morocco au Egypt. Naamini kule nita showcase zaidi kiasi kwamba nitapata timu kubwa zaidi ya ile hela ambayo nilikuwa napewa. Kwa hiyo mimi naamini hata kwenye development kuna sehemu tunasahau. Tunaweza tukamdevelop mchezaji vizuri, akawa vizuri technically, akawa vizuri kwenye intelligence ya kuelewa mbinu, lakini kwenye maturity ya mentality, kwamba mentality wise umemwandaa vipi mchezaji kwa ajili ya career yake. Yeye kila siku anasikia kwa wachezaji wenzake kwamba anacheza kwa ajili ya hela. Kesho akipewa hela atasahau career yake. Mchezaji kwa notion hiyo, mchezaji mzawa, na uhakika kuna mchezaji mzawa akipewa hela aache mpira anaweza kaacha. Si hela. Lakini ukimwambia shape career yako, cheza mpira, tafuta mataji. Yaani unajua hamna kitu motivative kama mataji, mafanikio kwenye mpira wa miguu ambao unaona huyu ana UEFA, huyu ana nini, huyu ana nini. Mimi naamini hicho ndio kitu kinamata zaidi kwa mchezaji kuliko hata pesa. Kwa sababu pesa zile pia baada ya mpira hatocheza zaidi ya miaka 15 zitaisha. Kwa hiyo mimi naamini tunatofautiana kwenye mentality. Ni kitu subjective. Mimi ninavyoona ni tofauti na yeye mchezaji anavyoona pia. Kwa sababu kila mtu anaangalia faida kwa upande wake. Mchezaji pia anaona hela ni muhimu kwake kwa sababu ni umri wa kucheza pia bado ni mdogo. Kwa hiyo ni kitu fulani subjective, lakini kwa sababu hoja yetu inasema kwa nini hawatoki nje, mimi nitasema ni kwa sababu hiyo.
Unaweza kukaa mtu ukajiuliza kwani au pengine wakawa hata wamewahi kujiuliza swali kama hili ambalo mi nimejiuliza pia sasa hivi, kwani kutoka nje ni lazima
Umeona sasa na yeye pia mentality yake iko limited kwenye nini? Kupata pesa.
kwenye pesa?
Umeona?
Kwa mfano mdogo tu, si ndio? Tunaamini Madrid ni matajiri. Trent yuko pale Madrid. Endrick yuko Madrid, lakini mechi ikiwa inaendelea, wakiwa wanasimamishwa watu wengine wanaingia uwanjani, kamera huwa zinaenda kuwazumu wale.
Point hiyo.
Na sura ukionyeshwa unaona hawana furaha. Sio kwa maana wapokee mshahara, wanalipwa mshahara, lakini kinachowasikitisha ni kwamba nafasi wanaoipata uwanjani inakuwa ni ndogo zaidi. Njoo hapa hapa Tanzania, si ndio? Tuna mchezaji kama Dennis Nkane, yuko Yanga leo mwaka wangapi? Ukipoa Nkane wa biashara na Nkane wa Yanga, nani ambaye alikuwa ni bora zaidi?
Mkani wa biashara.
Biashara of course.
Wa biashara alikuwa bora, lakini Yanga ukiangalia yupo katika muktadha gani? Ni kwa ajili ya hela na sio kucheza. Na inawezekana yeye mwenyewe maisha yake akawa na enjoy, kwa sababu tunaona clip akiwa mazoezini, yaani anatumika kama kuwachangamsha wenzake, umeelewa? Kwa hiyo yani ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, sio Dennis Nkane tu pekee, Chasambi mmoja kati ya wachezaji ambao kila mmoja alikuwa anawatumaini kwamba hawa akipewa nafasi ndani ya klabu ya Simba atakuja kuwa bora, lakini sasa hivi hachezi, umsikii kunungunika wala kulalamika. Hii inakuwa ni tofauti na wachezaji ambao sisi wameridhika na kile ambacho wanachokipata.
Kwamba wameridhika.
Nafikiri hili swali producer pia atalipeleka kwa wachezaji wenyewe. Kwa sababu sisi tunaweza tukawa tunawasemea kumbe na wenyewe wana waulizwe swali, what do you want to achieve? Kitu gani unataka ukitimize kwenye maisha yako ya mpira? Ni kutoa mataji au kuwa na pesa? Mchezaji ambaye atajibu kutoa mataji na kuweka heshima kwenye mpira, kwenye career yake ya mpira, huyo the sky is limit.
Huyo ni mchezaji.
Yaani huyo mchezaji atafika hata Madrid, mimi na uhakika. Hata kama uwezo wake ni mdogo, kwa sababu ana mentality ya kushindana kufika sehemu fulani. Na hata ofa ikija sijui ya shilingi ngapi ataenda
Pesa ya mpira nyie iko limited.
kwa muda.
Yes. Pesa ya mpira iko limited.
Sasa inategemeana na mtu. Yaani mimi hapo bana, mimi
Alafu maisha ya mpira, yani you never know msimu wako unaokuja utakuwaje.
kwa hiyo bora pesa.
Mimi kuna comment,
Una make sense kwenye hoja yako, lakini mimi bana, mimi career.
kuna mtu mmoja niliona comment yake. Kuna mchezaji hapa kaongezewa mshahara, si ndio?
Ameumia. Baada ya kuumia alitarajiwa kwenye mechi ya kimataifa naye angekuwepo hapa. Kaumia tena. Kwa hiyo imetangazwa atakaa nje kwa wiki 8 mpaka 10, si ndio?
Si tushamjua.
Kwa jamaa alikuja akaandika kwenye comment akasema huyu mchezaji angekuwa mkweli kwenye umri wake kwa matibabu ambayo angepewa akashapona muda mrefu. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye swala la ambalo Justin ulizungumza,
Asui kwanza, yani kwamba ulivyosoma hiyo comment wewe ukalileti, yani ukaona kama ina ukweli au ulivyosoma comment, yani kwa nini umeiquote sasa hivi hiyo comment?
Inategemeana kwa sababu unaanza kuangalia maisha ya mchezaji, background yake ilikuwa vipi.
Kwa hiyo unataka uniambie mchezaji kaumia,
Kwenye ujenzi kakaa miaka mingapi, kwenye bodaboda kakaa miaka mingapi, sawa. Team B kakaa miaka mingapi, mpaka sasa hivi senior team kakaa miaka mingapi. Alafu angalia na umri
kwa hiyo unataka uniambie hayo maumivu ni ya umri.
ambao tunaopewa wa kwake wa sasa hivi. Umeelewa?
Kama unataka uniambie yani hiyo injury ni kwa sababu ya umri.
Kwani mfano mzuri Sisti.
Ah, hujajibu swali.
Ngoja ngoja. Unakumbuka issue ya Michael Obi?
Mikel Obi, naikumbuka.
Mikel Obi ilikuwaje?
Hivyo hivyo.
Alidanganya umri.
Ah, Michael Essien.
Essien, yes, alidanganya umri.
Essien.
Matibabu anaompa ni ya mchezaji wa miaka 20.
Ni kijana wa miaka 20.
Lakini yeye ana zaidi ya hiyo miaka 20.
Mifupa ishakomaa.
Kwa nadhani mmenielewa.
Ah, mimi sipo bwana.
Kwa sasa issue ya Justa akazungumzia kwamba kwenye limit, yani kwenye maisha ya mpira kuna season ndogo sana. Lakini huo udogo wa maisha ya mpira inatokana pia na wachezaji wetu nao pia kugushi umri. Yaani kwa mfano wangekuwa wanaanza mapema kwenye career zao za uchezaji, wangekuwa washafanikiwa.
Ndo anajaribu kuurefusha sasa.
Mimi waga kwa mfano umeona Lamine ana pesa nyingi kwa sababu kaanza kwenye umri sahihi na kaanza kuona mafanikio pia kwenye umri sahihi mpaka aje afike miaka 30, ina maana hapa kashafanikiwa kila kitu.
Sahihi. Huyo mtu anaweza hata kuretire.
Yaani huyu hana haja tena ya wewe kuja kuanza kudanganya. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaingia kwenye maisha ya kimpira tayari washakuwa watu wazima.
Hata ukifanya research sasa hivi, wachezaji wengi ambao sasa hivi ni wazee, ambao tunaita wazee na wame long last kwenye mpira wa Tanzania, wengi wao ni wale ambao walianza kubana mapema masuala ya umri. Wewe angalia, mfano kama sasa hivi tunasema labda Boko, si ndivyo? Mpaka siku anastaafu msimu uliopita. Labda tunasema labda sasa hivi Himidi labda, si ndivyo? Wachezaji wote hao ni wa Azam. Kama utagundua hicho kitu, wachezaji wazee, yaani wachezaji ambao wamecheza muda mrefu kwenye mpira wa Tanzania, muda mrefu, wengi wao wanatoka Azam. Unajua ni kwa nini? Azam walianza kubana mapema ile misingi ya umri ya kuhakikisha unaingia kwenye mpira kwa umri sahihi. Ndio maana sasa hivi leo tunamuona Himid Mao ni mzee, lakini alianza mpira kitambo 2000 na ngapi? 8, si ndivyo?
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi hata ukichukua ule umri unapata yupo kwenye competitive league kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu.
Kwa hiyo nafikiri hiyo point ya Juma kwa wachezaji ambao hawajapita Azam, mi kama inakuja akilini. Lakini kama inakataa hivi kwa mchezaji ambaye amemhusisha,
Okay. Bwana, tutamwachia producer atalifanyia kazi.
aende kwa wachezaji na wenyewe akauliza.
Kwa wachezaji pia na wenyewe watupe maoni yao. Bwana, sisi tunamaliza Mahabusu kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Usisahau website ya PMTV ni www.pmtv.co.tz. Ukitembelea huko utakutana na nini?
Utakutana na kama unataka gari, kama unataka pesa taslim. Na kwenye gari sio gari, ni magari. Kama unataka ST, kama unataka Toyota Harrier, unaweza ukapata.
Hare. Unaweza ukapata kwenye promotions tofauti.
Kwenye promotions tofauti. Kuna Royal Sports, kuna Royal Plus. Ni wewe tu. Upate kwa kubashiri mpira, upate kwa michezo ya kasino.
Hivyo anavipata kwenye website ya PMTV.
Hii tumefunga kibabe. Bana, tusimnyime sasa kwenye PMTV bwana, utapata habari zote unazozihitaji.
Ushachelewa.
Hiyo imeenda. Bwana, tukutane wakati ujao.
Neno PM.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.